Tunamsi Baba Bushake aombe kwa ajili ya neno la Mungu.
Tunashukuru Baba mpenzi, tunashukuru Baba mweza yote. Ni kazi nyingi uliyofanya zikatingisa dunia, ama dunia ikapendezwa na wewe. Tunasema asante sana kwa mkono wako unayetuamsha kila siku, unayetuembeleza kila siku. Tunasema asante Baba kwa magonjwa uliyoponyesha. Tunasema asante sana kwa matendo mengi uliyotenda. Na hivi asubuhi ya leo tunashukuru sana kwa kuwa umekutukanisha tena, mimi na wandugu tuko wote pamoja hapa tukikusanyika tena katika saa hizi.
Amen.
Nasema asante Baba, kwa hiyo upewe sifa. Na hivi punde hivi tunaenda kusikia neno lako. Tunaombea mtumishi wako Baba, mubariki na umwezeshe, Roho Mtakatifu amwongoze na yeye aweze kuwa kipaza sauti kutoka kwako ili tusikie neno lako. Nasema asante Baba kwa kuwa unaenda kutufurahisha na kutupatia masikio ya kufunguka vizuri ili tuweze kusikia neno lako jinsi linavyoongea. Na hivi Baba, punde hivi tunasimamisha mtumishi wako ili aweze kuongea katika jina la Bwana Yesu Kristo tukiombea hivyo, amen.
Amen. Karibu kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imba uri muri Yesu neza gumamo. Imba uri muri Yesu neza.
Nimba Yesu neza gumamo,
Oh, imba uri muri Yesu neza gumamo.
gumamo.
Imba uri muri Yesu neza.
Yesu neza gumamo.
Oh, yeah, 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 gumamo.
Ye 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 gumamo.
Oh, yeah, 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 gumamo.
Ye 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 gumamo.
Oh, yeah, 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 gumamo.
Ye gumamo. Ye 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 gumamo.
Oh, yeah, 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 gumamo.
Oh ye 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 gumamo.
Oh, yeah, yeah, yeah,
Ye ye ye
Oh yeah.
gumamo.
Mamo.
gumamo.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Kama uko mu Yesu mzuri, baki ndani yake, usitoke ndani ya Yesu.
Mm.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo
Mm.
ile sura yake ya 19. Tutasoma kirefu na tutarukia tutaanza kwa 12
Mm.
hadi 18. Tusome katika jina la Yesu. Wale watu wawili wakamwambia Loti, je, una mtu mwingine hapa pengine wanao binti wa chumba wa binti zako au watu wengine wa jamaa yako wanaoishi mjini humu? Watowe mahali hapa haraka, kwa maana kilio kilishamfikia Mwenyezi Mungu dhidi ya wakazi wa hapa na kikubwa mno, naye ametutuma tuje kuwaangamiza. Basi Loti akawaendea wachumba wa binti zake akawaambia, haraka tokeni mahali hapa, maana Mwenyezi Mungu atauangamiza mji huu. Lakini wao wakamwona kama mtu mcheshi tu. Kulipo kesha, malaika wakamhimiza Lutu wakisema, amka, mchukue mkewe na hawa binti zako wawili, msije mkaangamia wakati mji huu unapoadhibiwa. Loti akawa anasitasita, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomhurumia Loti, wale malaika wakamshika yeye, mkewe na binti zake wawili, wakamtoa nje ya mji. Walipowatoa nje ya mji, malaika mmoja wao akawaambia, kimbieni kwa usalama wenu, msiangalie nyuma wala kusimama popote bondeni. Kimbilieni mlimani, msije mkaangamia. Loti akawaambia, la, bwana zangu, ni kweli kwamba mimi mtumishi wenu nimepata fadhili mbele yenu, nanyi mmenionea huruma sana kwa kuyaokoa maisha yangu, lakini mlimani ni mbali mno. Maangamizi haya yatanikuta kabla sijafika huko, nami nitakufa.
Tazameni kule kuna mji mdogo ambao naweza kuukimbilia, kwani uko karibu. Basi muniruhusu nikimbilie huko, ule ni mji mdogo tu, na huko nitasalimika. Naye akamjibu, sawa, nimekubali ombi lako, sitauangamiza mji ulioutaja. Amen.
Mm.
Amen.
Yawezekana na mji wa Soara ungeadhibiwa, lakini ombi la Loti mbele za malaika, akasema, malaika akamwambia kimbilia mlimani. Loti mchagu wa bondeni akaona akienda mlimani ataangamia. Ni Mungu anaambia Loti, sababu wenyewe walienda kwa Loti, walitokea kwa Ibrahimu, walikuwa watatu, na wenyewe walienda sasa kwa Loti walikuwa wawili.
Mm.
Walimwambia ukimbie wewe na mke wako na binti zako wawili, mkimbilie mlimani, sababu mji huu wa Sodoma na Gomora unataka kuangamizwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Loti akawasii na wasii, hivi nimepata kibali mbele zenu, muniruhusu nikimbilie nchi hii, mji mdogo ambao umekuwa hapa Soara.
Mm.
Na tunakumbuka wakati Loti alijitenga na Ibrahimu, alienda anasogeza hema mpaka nchi ya Sodoma kwenye maovu mengi.
Mm.
Tusome sasa ile mstari wake wa 30. Loti aliogopa kuishi mjini Soara, kwa hiyo akauhama mji huo, yeye pamoja na binti zake wawili, wakaenda kuishi pangoni milimani. Wakawa huko. Binti mkubwa akamwambia dada yake, baba yetu ni mzee na hakuna mwanaume nchini na kutuoa tupate watoto. Basi tumulevye baba kwa divai ili tupate kulala naye na kudumisha uzawa kwa kupata watoto kwake. Hii kusogea sogea inaletea watu wengi madhara. Loti angebakia katika ile mji malaika alimruhusu kubaki, hangeenda kupata shida ya watoto wake kuzini naye. Alijitosha mahali malaika walimwambia tumekuruhusu uende katika mji ule, lakini hakutulia katika mji ule. Tunakumbuka tena jinsi wachungaji wake walipigana na wachungaji wa Ibrahimu. Katika ile kupigana akasogelea ngambo ya Sodoma na Gomora, kumbe ni mji mubaya ambao utaangamizwa na Mungu wenye maovu mengi.
Mm.
Sasa mahali walimwambia akimbilie mlimani.